All right, a very good morning to you, our viewer. It is on a 9th of May 2025. Welcome to your favorite show, Morning Zoo. Here is where we get to in details of looking what is happening in our news papers. I hope you had a good weekend and it was so long. I know it has been long since we came to Morning Zoo, but we are back. Now, as I told you earlier, Morning Zoo is where we get to get into the details of our newspapers, that is Daily Nation and newspaper and the Standard, and of course the minor magazines, that is People's Daily and the Star. And today on the Daily Nation and the Standard, looking at what is happening on the Standard, it is talking about this young man who died under the custody of the policemen here in Nairobi. This is Albert Ojwang, who was taken from Homa Bay to Nairobi. But again, he lost his life. Now, Kenyans have many questions on what happened to this man. We shall be getting into the details, and people are asking, whose Kenyans or whose hands are we safe? We as Kenyans. That is on the Standard. Now, away from that, on the Daily Nation, we shall also be looking upon the how the country have been happening, and most especially the economy. They are saying that Ruto has finished 1,000 days since he entered into the office. And one of the things that have been engaged in the Daily Nation is about the economy. 4.8% 2022. 4.8% 2022. But now again it dropped to 4.7 2024. And inflation was 7.6 2022 and 7.7 2023. And as of May this year, it decreased to 3.8. What is happening in the country? What is the main cause of the decrease of the economy and the inflation? We shall be discussing on that here on Morning Zoo Show. And I'm privileged to have three guests, and they are my colleagues. That is Felix Mbogo, who is a news director, Moses Wanjiku, he's a journalist, and Beatrice Awor, a radio presenter. We shall be engaging with them shortly in the Studio B. Come with me as we get into the details to discuss what is happening in the Daily Nation and the Standard. Remember, this is where I tell you that newspaper cannot be defined by the first word news. They go to be defined by the second word newspaper, by the second word paper, that is newspaper. My name is Pius Kariuki. Join me as I go to Studio B. All right, as I had promised, in Studio B, I have three guests: Felix Mbogo, who is our news director, Beatrice Awor, our radio presenter, and Moses Wanjiku, who is a journalist. How are you, cousins?
Very fine, my cousin.
You're not fair. Hadharani mbele yangu.
Eh?
Umeamua tu kuitana cousins.
Yeah.
We are cousins.
Yeah. Hivyo ndio kunasemekana sahii Kenya, we are all cousins.
Not all.
Otherwise, good morning.
Good morning.
You are good. Welcome to Morning Zoo Show.
Very fine.
Thank you.
Thank you.
Msikie mko nyumbani.
Asante.
All right, now because I've introduced you, I will just go direct into the business.
Mm.
And here is where I go to tell you that we are discussing the magazine Standard, Daily Nation, the Star, Taifa Leo, and the Minor People's Daily. Now, I'll be taking you through the Standard.
In having the Daily Nation. Yeah.
And the People's Daily.
Taifa Leo.
Taifa Leo.
Yeah.
Now, on the Standard, there is this news that has been trending all over the social media, and it has made also people to go to streets. They want justice for this young man called Albert Ojwang, saying killed by police. We shall be looking into it on page 6 on the Standard.
In the Daily Nation we have Ruto hits 1,000 days since alipoingia kwenye mamlaka yake. Yametiliwa mkazo, tutakuwa tukiangalia siku ya leo.
Okay.
Yes.
Okay, on People's Daily, the opposition hurdles ahead of 2027 polls. The opposition team.
Haya, kwenye Taifa Leo jambo ambalo limekorezwa rangi ni siku 1000 baada ya kuweka Biblia chini. Picha ya Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto ni hadithi ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti la Taifa Leo.
All right, now we get into the details. On the Standard, they are saying killed by police. And there is a picture of this young man. He's a graduate, Albert Ojwang. Now they say police gave a laughable explanation in a fruitless cover-up after a youthful Kenyan died in their hands hours after arresting him in Homa Bay and transporting him to Nairobi. As inconsistencies emerged between their statement and witness accounts, the reason for the arrest, said to be insulting tweet against their boss, revealed the growing pattern that point to existence of a bloodthirst unit ready to kill for the state in a continuing frenzy of abuse of Kenyans. Now the big question is, who will save Kenyans? But before we get into the details of that story, the most disturbing thing is of his father, and maybe you can just be played that clip. That father was really crying because it is said he used to work in a quarry for 20 years to make sure that the son has a future. Now this is the clip of the father talking. Let's see.
Nikauliza kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake, kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, walitamka X. Huyo Sigei ndiye aliniambia ya kwamba huyo mtoto ameharibu jina la mkubwa wake. Nimeambiwa kwamba habari si nzuri, mtoto wako alijigonga kwenye ukuta na yeye ame commit suicide. Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokee shahada ya degree.
All right, you see, that is very sad. A father crying.
Ni chungu na ni uchungu sana.
Yeah.
Being the only, umesikia amesema ya kwamba alikuwa tu mtoto wa kipekee, si ndio? Hakuwa na msichana mbele ama nyuma msichana, alikuwa tu mtoto, ni yeye peke yake.
Yeah, no boy, no, yeah.
So it is very very sad kuona ya kwamba ati wale ambao tunategemea watulinde ndio wanatumaliza.
It's ndio anatumaliza.
Tunaweza sema ni kutumaliza, lakini kulingana na wao wanasema ya kwamba kijana alipowekwa pale sel alijigongesha kichwa mpaka akaweza kuipiga dunia teke, si ndio?
Yeah.
Lakini swali ni je, wanasema ama babake aliuliza swali akaulizaje, mtoto wangu aliyekwa cell alikuwa anajipigisha kichwa wakiwa na wale wengine, akaambiwa kwamba aliwekwa kwa cell akiwa peke yake.
We have a lot of questions. Kujiuliza kwamba ni kwamba Homa Bay hakuna ile cell. Na another question we are supposed to ask ourselves, who is this boss? Juu wanasema the boss and we don't know the boss.
The boss, yeah.
The boss, yeah.
We need to know the boss, tujue huyu ni nani. Huyu mwenye anaanikwa mtoto wenyewe anakufa. We need to know the boss.
Anakufa.
Ndio wanasema ya kwamba kulingana na venye ambavyo wameandika kwa gazeti, wanasema ati ameshikwa kwa sababu this person is a blogger, si ndio?
Maybe,
Na bado ni mwalimu, si ndio?
yeah, sure.
Ya kwamba ameandika maneno ambayo si mazuri kulingana na boss wa polisi, si ndio? Lakini sasa hawatuambii huyu bosi ni nani, manake tunafaa hata kuuliza huyu bosi
Tujue huyu bosi nini kia kinafanya auane.
ni exactly.
Maybe I come to you, Beatrice.
Now,
I ask, what do you think was the main reason for him to be brought all the way from Homa Bay to Nairobi? You know?
like inaleta tu maswali mingi juu the main reason, like hatuwezi pata the main reason, because on my side I see it's written this popular ex-Twitter influencer Albert Ojwang was picked up from Migori by DCI officers on Saturday afternoon and driven to Nairobi, detained at Central Police Station in the evening. This Sunday morning, he is dead. Police says he injured himself at night and died while being rushed to Mbagathi Hospital. And if you follow the story, tunaambiwa venye babake alienda kwa police station kumwangalia asubuhi Saturday. Wakamwambia umekuja mapema sana, enda ukakunywa kunywa chai utarudi baadaye.
Kunywa chai.
So after amerudi, then anaambiwa mtoto wako hayuko tena na amepelekwa Mbagathi Hospital. Akienda Mbagathi hakumpata, alimkosa. Akakuwa directed to
To City Mortuary.
City Mortuary. After ameenda huko, kulingana na information alipewa that huyu kijana alijigongesha kichwa akakufa. Mwili ilikuwa na maalama, si ndio?
Yeah, very true, very true.
Yeah. So after like wanasema hata mwenda wazimu akijigongesha kichwa mara moja, akisikia uchungu hawezi rudia tena.
Haiwezi rudia tena.
Rudia tena. But I hope the justice will just prevail when they will do the post-mortem. But again, coming to you, Bwana Felix, do you think that the government is failing, especially on the side of security, starting with our cabinet secretary for the Ministry of Interior, Kipchumba Murkomen?
Yeah. The government is failing completely. Kwa sababu kuna wakati tuliona pesa ambayo imetengewa security is a lot of money and yet baada hiyo pesa isaidie huku nje, tunaona mauaji yanaendelea bado.
A lot of money.
Sure.
And I think this case from the word go, akitolewa kule Homa Bay, he was to be killed.
Exactly, kwa sababu reason ya sasa kutolewa huku kwote kuletwa huku Nairobi,
Aletwe Nairobi.
Na bado Homa Bay si kuna those cells, si ndio?
hiyo process. Yeah.
Umesema ya kwamba walitenga pesa mingi sana ya security. But I think hawako wanatenga pesa ya security ya kulinda nini Kenyans.
Mingi sana.
I think walikuwa wanataka kulinda wale ambao wanatoka the other countries, the terrorists and what have you.
Kenya.
But si bado wako.
Nawapeleke Haiti.
But the work of police ni kulinda, I mean kulinda maisha yetu.
Wa Kenya.
But instead of them kulinda, wanaichukua, wanafanya opposite of it.
They are killing.
Echoing on that, Bwana Pius, hapo hivi kuna a story bado ni ya polisi. No, my big question is one.
Yeah.
If police ndo wanatupiga na kutufanyia mambo mengine mangumu ambayo hatuwezi aminia, nani basi atatulinda?
Atatulinda.
Nani atalinda Kenya? Si ndio?
Mtu ambaye atatulinda ni kujibu hapo ni Mungu peke yake. Yule ambaye atatulinda ni kujibu hiyo.
Mungu peke yake jameni. Hmm? Okay, kwa gazeti ya nini, The Daily Nation.
Mungu peke yake.
Hapa hivi tunakumbushwa ama inasema Ruto's record on human rights growing worse. Sawa sawa. Despite promises of reforming security agencies during campaigns, police brutality and other forms of extrajudicial actions by security agents continue undebate. Extrajudicial killings. Inasema according to a report by Missing Voices, Nairobi walienda 38, Kiambu 9, Migori 6. Those were the most dangerous counties in terms of extrajudicial killings in the year 2024. Other counties where cases were recorded including Kakamega 5, Nakuru 5, Makueni 5, and Uasin Gishu 4. According to the report, the month of June, July, and August last year were the deadliest
Zile kali.
for Kenyans, with 58 cases of extrajudicial killings being recorded.
First man.
The report also noted that 50 bullets little bodies were still unclaimed in public mortuaries across the country. Hello. Sawa sawa. That is our government, my brother.
Turudi pale kwa Daily Nation page 1, 1000 days.
Hmm? 1,000 days. 1,000 days.
50, more than 58 people dead.
Imagine.
Imagine.
Gazeti la Daily Nation linaelezea kwamba Ruto
Na ni 1000 days.
Mm. Hmm?
And the worst action, wakifanya hizi extrajudicial killings, wanaenda more than 10 police for one person.
For one person.
Na imagine what 10 people can do kwa mtu mmoja.
Imagine.
Wanamwacha tu kama already ako tu na 1 minute to go.
I wish uone picha yenye iko hapa, Bwana Felix, sijui. Unaona mtu we ukishikwa hivi jameni, na ni mtu mmoja
na ni mtu mmoja anashikwa na polisi 10.
Na imagine maybe ni mzazi wa mtu, bibi kwa bwana ama bibi kwa mtu, bado anategemewa.
unashikwa ni kama wewe, hey, jameni. Imagine.
Maybe ni breadwinner kwa familia, akienda ni hivyo familia inakuwa imesambaratika.
But again, if I may ask, last year we saw these police, they killed the Gen Zs.
Mm? Mm.
We saw the BBC brought the evidence,
Yeah.
Mm.
no action was taken.
No action at all.
Mm.
Yeah. In fact, they went ahead of arresting the people who took the film, the people who took the documentary.
Yeah. Mm.
What are your views? Does it mean that it is the government that is doing all of these things?
Because no action is taken.
My views is very simple of our peers that mahali ambapo tumefika kama Wakenya inaonekana ni mahali pa ongea kuhusu government, we ndani, we angamia.
Potea.
Ongea kuhusu government, we ndani, we angamia, ama ukosekane kabisa.
Kweli.
Sawa sawa. So there is no action they are about to take this, because nasema hivi, wale ambao tunategemea watulinde ni ambao wanatudhuru. Sasa hivi hakuna jinsi utaniambia ati hii government there is a day that will come wakuje watuwekee that security ambayo tunahitaji. Hakuna.
Bala Felix, do you think we will still come back to the same situation 2027?
2027, if we are not keen, it will be smelly. I love using the word. It will be smelly. And what we are supposed to do, we as cousins, tupendane. Yeah?
Yeah.
Tupendane. Mambo ya vita tuweke kando. We as cousins, we are cousins.
No, here it's not all about Vita because Kenyans are at peace. But the problem is when you just try to talk ill of the government, you are taken. Your life is at
And the worst part of it, despite hizi vitu zikifanyika, president anakunga amenyamaza kabisa. Hakuna siku anaongea, despite the day yenye alisema in my government hamtaisikia tena mambo ya abduction, hamtaisikia mambo ya killings, whatever whatever. Hiyo tu ndio kitu nilisikia.
Na akiongea anakuja kuongezea promises juu ya promises zenye hajafulfill.
Promises.
Na aliomba msamaha.
Aliomba msamaha.
Tukamsamehea. All right, away from that, because but it's a sad story.
Very, very sad.
It's a very, very sad story, especially when I was seeing that father crying. You know, unafundisha mtoto wako, you are struggling to do a quarry for 20 years.
True. 20 years. 20 years.
Now the father was saying he was doing that job to make sure that if his son succeed, he will come back to appreciate.
Yeah.
Ni kama saizi mzazi akusomesha, najua in return he will come back
Breadwinner.
True.
and you know, but it's a very sad story. Otherwise, for more story, it is on the standard page 6. Now we go to Daily Nation.
Acha tuangalie Daily Nation. Ruto hits 1,000 days. Hii story imetiliwa mkazo Daily Nation jameni. Utaipata page 2, page 3, page 4, page 5 and page 6.
Vile vile kwenye gazeti la Taifa Leo, hilo hilo jambo ndilo ambalo limepewa kipaumbele, likatiliwa mkazo zaidi.
Aha. Ala.
Siku 1000 baada ya kuweka Biblia chini, kwenye ukurasa wa 2, wa 3 na ukurasa wa 19.
Vile aliweka Biblia chini ni hivyo.
Hapo hivi nasema a scorecard half term mark presents an opportunity to assess president performance ahead of 2027 polls. Na hapo hivi inatupea a very good analysis. You had said it pale hivyo tukianzia that since the former president alipotoka kwenye kiti, mambo mahali ambapo aliweza kutuacha sisi kama Wakenya, kila kitu ilishoot, kila kitu ikashoot.
Yeah. Wacha.
Sasa hivi kuna yale ambayo yanaonekana kama yameshuka shuka, lakini si kulingana ama si haijafikia mahali ambapo Uhuru aliweza kuyaacha. Anasema ya kwamba besides being 1,000 days of president kukua kwenye mamlaka, mambo mengi yamefanyika. Mojawapo ni hayo ambayo tumeweza kuzungumzia ya Gen Z killings. Hiyo ingine ni hizi the Bwana Felix anasema promises after promises. Mambo ni mengi jamani.
The Shah, I saw Shah was mentioned there in the Daily Nation.
Yeah. Yeah, it is here.
But again, maybe I ask Beatrice, in these 1,000 days, you know, Kenyans are looking at the negative things. What are the positive things that our president have done within the 1,000 days, according to your views?
Usidanganye, uongee ukweli.
Yeah.
Hey, mimi sioni. Kusema ukweli, juu yeye ni president.
Uh-huh. Uh-huh.
We expect more positivity than the negativity.
Uh-huh.
So since yeye ndo the head, yeye ndo commander in chief, we expect more than his, like, juu tunaambiwa in those are thousand days, I mean, government yake inajigamba au wanajisifu wamefanya kazi.
Mm-hmm.
Lakini on our side tukiangalia penye venye wanajisifu si venye inafaa. Like kazi amefanya, it's very poor, still poor as the president, as the head.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And I can never forget aliita maGen Zs, nini, Majambazi.
Mm.
I think that's why hata wakiuawa ananyamaza.
Mm. Mm.
So since majambazi wanauawa, amenyamaza na
Mhm.
Mm.
bado anajisifia government yake inafanya kazi in this thousand days, no, bado iko poa.
Mhm. Kwako hakuna.
Mi
Mm.
Ehe.
nampea tu E grade.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ehe, Felix.
Since a leader is a leader, na Biblia imesema tumuheshimu kiongozi.
Mhm.
Mm.
Hatuwezi kosa mambo mawili matatu amefanya fanya huku na kule,
Mm. Mm.
Mm.
kwa sababu ukiangalia alileta fertilizer na mahindi imeongezeka, tumekula mahindi.
Mhm.
Ah, ah, eh?
Alileta ile fertilizer ya ruzuku.
Alileta.
Ehe.
Fertilizer iko labda kwenyu, kwani hujafika?
Eh.
Hapana, but I think that fertilizer ndo ilipatikana na ile nini kinyesi ya mbuzi.
Si hiyo.
Mm.
Baada ya mtu ambaye anaitwa Mutahi Kagwe kuingia, sekta ya
Mm.
Yeah, agriculture.
The story iko, niko na hiyo story hapa jameni.
ulima iko sambamba, iko sambamba.
So wewe kwako sekta ya ukulima amefanya kazi.
Mm? Iko sawa.
Si yeye kidogo kidogo amechangia, lakini
Aha. But it's the government, when the government is working, it means
It's the government.
ni yule mtu ambaye ako hapo. It's not from that.
Mm.
Na vile vile ametusaidia sisi kama wale kidogo kidogo kwa Hustler Fund.
Mhm.
Hata kama tunapata kadogo ametusaidia hatusemi ni sana, ni zile tu tunachambua tu tule tu vitu positive.
Eh, kidogo. So you in 1000 days, president, we were giving him rate of how many percent?
Negativity anakula yote 10.
Mm-hmm.
Hapa tukiingia kwenye kufanya kazi, wacha tuseme amefanya kazi kidogo, asilimia kidogo kabisa,
Positive. Mm-hmm.
Action iko low.
Mm-hmm.
Mm.
kidogo kabisa.
Mm.
Kidogo kabisa. Let me come to you, Bwana Moses.
Mm.
In 1000 days, if you are being asked, uamshwe tu saa 6 and then you are being asked, in these 1000 days, I, our president, have really worked.
Mm. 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 Mm.
What will be your views?
My views would be very simple. Na siogopi.
Mm-hmm. Mm.
Hapana, siogopi kamwe.
Mm.
Nasema my views itakuwa rahisi sana.
Mm-hmm.
Amefanya kazi ambayo ni kama kuna negative 0% ningempea hiyo.
Mm-hmm.
Yes, sikatai ya kwamba amejenga manyumba, lakini kulingana na vile ambavyo alikuwa anafanya kampeni na nini, sioni kazi ambayo amefanya.
Mm.
Unajua kwa nini?
Hakuna
Mm-hmm.
Acha nikusomee kitu ambayo iko hapa.
Mm-hmm.
11.35 trillion. Now, Kenya's total public debt was 8.7 trillion in the year 2022.
Mm-hmm.
In the year 20?
22.
2022.
Haya, and as for May 2025, May ni last month.
Mm-hmm.
Are you together? 2025 ni this year.
Mm-hmm.
Sawa sawa. It had grown to 11.35 trillion.
Mm-hmm.
Amefanya kazi?
Mm-hmm.
Amefanya kazi?
Amefanya kazi ya kuomba.
Amefanya kazi ya kuongeza deni ya Kenya jameni.
Ah, kazi yenye amefanya according to you, it's adding debt, more debts, more debts.
Of course. Yeah, amefanya kazi mzuri sana.
Mm-hmm.
Mm.
Nzuri.
Coming to you, Beatrice, you said he has not done anything.
Mm. Mm.
But again, we see in his home, Kapseret, people are given boda bodas, and so
Nothing.
His what?
his home, yeah.
His home. His home.
Uh-huh.
Mm.
But then still wanafunzi hawapati nini, like
Hawana laboratory
shule walitumiwa, kuna shule watu walitumiwa 146 bob.
Mm-hmm.
Imagine shule iko na around 1000 students, mtu anatumia 146. Like hapana, hiyo ni kazi gani? Alafu anaenda kwao kupeana boda boda, pikipiki.
Mm.
na visiagi.
Mm.
Not only boda boda, alipeana hadi hizi posho mills,
Na visiagi.
Mm.
hizi vitu za kusiaga.
It's okay.
Eh,
Health bado inasambara. Like inafaa kuwa ni kitu inaskata the Kenya mzima.
the Kenya mzima.
Hey, health low, education
Mm.
Education.
low, food, yani economy iko very poor.
Mm.
Like no, mi siwezi mpea kwa sababu kitu inani affect na ina affect mtu wa Mombasa, mtu wa Kwale, mtu wa
Mm.
It's a no.
And I thought hiyo yenye amepeana kwao, I thought ndo ilifanya aondoe Gachagua juu alisema Gachagua ni mtu wa mlima, si ndio?
Mm.
Na sasa
You know,
Unajua Gachagua angetuletea mazuri.
no, Mount Kenya, you have been given beans, and it's good for you.
It's good for us and we appreciate.
Yeah.
Mbosho.
We appreciate the Mbosho.
mm, mm, mm.
The Mbosho cousins.
Unajua anafanya tuone Sudi kama anaweza simama kiongozi 2027.
Bwana Pius, can I tell you something?
Mm-hmm.
Mr. Sifuna says the ODM party continues to fight for Kenyans despite MOU with the president party. Ruto deserves a second term. Ruto deserves?
A second term.
Kwani amuongei?
A second term.
Mi siwezi sema hivyo.
Yeah, Ruto deserves a second term. ODM Secretary General says the Kenya Kwanza government has failed Kenyans.
Mm-hmm. But we've seen Kenyans, they are saying it's one term.
Lakini One term, but he deserves two term. Manake anafanya kazi.
Yeah. Yeah, he deserves two terms.
Anafanya kazi.
According to Mr.
Yeah, yes, not according to citizens.
Sifuna, not according to citizens. It's according to Sifuna.
Yeah, to Sifuna, exactly.
He deserves two terms.
All right, let's go to People's Daily.
Mm-hmm.
Madam Beatrice, you take us through People's Daily as.
Okay. On People's Daily, maneno imetiliwa mkazo ni opposition hurdles ahead of 2027 polls. While institutional distrusts are key concern, analysts believe that internal disunity and lack of funding stand out as the most immediate and practical threats. Sasa hii tuko hapo kwa opposition team kwa kina Rigathi, the cousins.
Mm. Mm.
Our cousin.
Yeah, cousins.
Yeah.
Tunaambiwa inapatikana page 4 on People's Daily. Tunaambiwa disunity, money war may hobble anti-Ruto forces. So kuna mnuso, naona kuna mnuso ya disunity and money wars hapa katikati ya our oppositions, na tunaambiwa hii ita nini, it may cause anti-Ruto forces.
Mm.
Na tuseme hivi, wasianze vita mapema hivi.
Eh.
Sisi ni makazi, tupendane.
Mm.
Unajua tunawategemea sana. Kwangu nawategemea sana.
Mm.
Tutulie tu, usianze vita hii
Mm. Wana
But again, me, I think
mapema.
mm-hmm.
Gachagua has started early tunaitaje?
Campaigns.
Yeah.
Hey, don't say Gachagua, the government, say the government. Because tunasema ama unaona ya kwamba Mheshimiwa Ruto ameenda place in the name of empowerment. Sawa sawa. Lakini si bado ni kampeni wanafanya. So what ni kampeni wanafanya? Hakuna mambo ya kutuambia sijui kuna mwenye anafanya kazi, kuna mwenye ameanza kampeni mapema, hakuna.
Mwenye
Wote ni kampeni wanafanya.
All of them.
Wote ni kampeni wanafanya.
But sasa hadi tukisema opposition wameanza campaign na bado hatujajua wamechagua nani atakuwa president, atawania hiyo kiti ya presidential, juu wako wengi.
Mm? Mm.
Kalonzo ndio aitaka, Martha anaitaka, same to Gachagua,
Mm.
Fred Matiang'i.
Mm.
Fred Matiang'i, four people wanting the same seat na wanajiita one.
Mm. Mm.
So do you think hao watu wanajidanganya tu nje, lakini ndani
Mm.
Ndani, yeah.
kuna kakitu? Hata ukichagua mtu mmoja, juu obvious before wakuwe united, kuna mwenye alitaka kuwa hiyo position.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
I think italeta tu bado disunity kabisa.
Kama Martha Karua. Unajua Martha Karua ni mtu ambaye ameanza pale kitambo.
Eh.
Tena wakitaka kumtoa nyama mdomoni itakuwa italeta mambo si mazuri.
Italeta mambo.
Italeta shida.
Yeah.
Mm. Mm.
But we will wait and 2027 ndio itakuwa mbivu na mbichi.
Mm. Tutajua ni vipi that.
Yeah, we see who is who.
Mm. Tunaona ya kwamba ama nini nitilie tu mkazo hayo. Unajua Uhuru na Ruto saizi vyenye Ruto vyenye alifanyia Gachagua, okay, mahali nani Ruto saizi yako walikuwa hapo hapo 4 years ago with Uhuru, right? If you can remember very well, bado tulikuwa huku huku, tulikuwa tunawatazama.
Lakini unajua Uhuru haikufika mahali ishinde.
Haikufika mahali ya Gachagua ilifika, si ndio? Yani alimvumilia, lakini sasa unaona Ruto yeye ai.
Ndugu yetu amesema hapana, amekataa hiyo mambo.
Mm, mm, mm,
On People's Daily naona mambo ya railways pension struggling despite 32 billion shillings worth of assets. Tunaambiwa on page 2, tunaambiwa fund in having difficulties raising 105 million shillings monthly to pay its approximately 8,500 pensioners.
mm,
So kuna mambo, kuna shida ya pesa huku kwa railway.
mm,
8,500 pensioners na kuna 32 billion shillings worth of assets.
mm, mm, mm,
Na si huko peke yake, pia huku kwenye tuko kuna shida.
Hata health bado kuna shida
mm. Mental health,
Education
ya
education sector.
sector kuna shida pia, si kwa railway peke yake.
Mm, mm,
Kwa hivyo serikali ituangalie na ile jicho inaambiango ya huruma.
mm. Itaangalia bado tukiwa na deni ya 11.35 trillion. Mm,
serikali haina macho ya huruma. Ukweli tu iseme.
mm,
I think now we will cross to sports.
Haina.
mm,
We see what is happening again in our field of sports.
mhm.
Yeah, Bwana Felix. Najua wewe ni gwiji.
Mimi
Anataka urudie hiyo neno, eh?
Najua yeye ni gwiji kwa upande wa Wa
Mimi, hebu irudie.
Mm.
sports.
Na kwenye gazeti la The Standard ukurasa wa 32, Kenya ilicheza dhidi ya Chad na ilikuwa friendly na Kenya wakatoka nunge nunge bila kwa bila.
Mm.
Vile vile ilikuwa June tarehe 7, June tarehe 10 tunatarajia Kenya iweze kucheza na Chad vile vile kwenye international friendlies saa 12 siku ya June 10th.
Mm.
Hiyo mechi bwana Wambua atatueleza zaidi
Mm. Mm.
Monday special.
Mm.
tukifika kwenye sports special.
Oh, sports special.
Mm. Niwaambie ka kitu imeandikwa hapa kwa sports.
Ehe.
Gone with the wind. Sawa sawa. Ati imeenda na
Upepo.
Na ushindi.
Ruto's 1,000 days retired with unkept sport promises. Ni hivyo, sisomi ingine.
Na panachorwa uwanja.
Kuna uwanja imebaki nusu.
Hii ni ya ongoing construction of Talanta Sports City Stadium along Ngong.
Oh, I think kuna game inafaa kuchezwa hapo and yet the hiyo stadium bado haijaisha.
Within the 1,000 days.
Na jana Portugal walicheza na Spain.
Mm?
Portugal wakaibuka na ushindi kwenye mapenalties, wakaibuka na ushindi wa bao 5-4.
Mm. Mm. Bao tano.
Mmoja tu.
Ni penalties, walitoka draw, walikuwa wametoshana nguvu lakini ikifika kwenye matuta ya penalty wakatolewa na timu ile ya Cristiano Ronaldo.
Okay. Mm. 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 Ati 2027 ndo itakuwa the year the Kenya will the co-host of the Africa Cup of Nations alongside Tanzania and Uganda.
Alright. Na hiyo itakuwa kali.
Mm?
Unajua now Kenyans ikifika hii ni mambo ya sports, they are very hawananga discipline.
Mm?
Ikifika ni kuingia kwenye hawananga discipline.
Na si ati hawajui kucheza, by the way. Kenyans wako na ball. Lakini ikifika ni side ya discipline.
Akina Wanyama.
Wanyama alijiondoa kwenye Chad.
All right.
Mm.
Thank you so much, our viewer, for having us on your favorite Morning Zoo show. But before we wind up, let me just go through your comments because we are one of this program.
Mm.
I see Mike Kienjeku anasema hivi, in those 1000 days ni damu yetu tu ndio imechukuliwa, nothing else.
Mm.
Alright. Swale Makiri anasema nyie hamuoni barabara zimetengenezwa in those 1000 days.
Wow, oh.
Kuna bahati.
All right, Joseph Ojom, I can see you, and Kwatemba and Jacob. Thank you so much for having us, and thank you so much for coming.
Mm.
Maybe as we wind up, 2 seconds, 2 seconds, 2 seconds, you say something.
Mm.
Yes.
I start from here. Thank you for keeping us company. See you tomorrow on Morning Zoo. My name is Mbogo Felix. Have yourself a lovely day.
And I can see a ring.
Mungu ametendea. Ni ya kanisa. Ni ya kanisa.
All right.
Okay, guys, thank you for tuning in. Till next time. Tomorrow, utaona tena another face. And for me to finish, justice for Albert. That's all.
Mm. Nikitamatisha ni ya kwamba grade 9 wanaendelea kuchoose their careers. So wakiendelea kuchoose their careers pale hivyo, mzazi kaa na mtoto wako chini vizuri, mwambie career yenye ama umguide kulingana na career yenye anatakanga. Have a nice time guys, I love you so much. Till next time, my name is Wanjiku Moses.
And thank you so much for coming. Thank you so much for honoring this show. And thank you so much, our viewer, for also joining us and watching wherever you are. Remember, you can keep us in touch through our social media platforms, Facebook, Kings TV, YouTube, Kings Fraternity. Till next time, my name is Pius Kariuki.